사랑하는 온나라 인민들과 영영한 인민군 장병들.
Ni mmoja ya viongozi wachache wenye msimamo mkali zaidi duniani, lakini pia anatajwa kama moja ya rais kijana zaidi ulimwenguni.
노력으로 지나간 한 해 자신들이 이루어놓은 자랑스러운 일들을
Wengi tunamjua kwa jina la Kim Jong Un. Alizaliwa Januari 8 mwaka 1984. Baba yake anajulikana kwa jina la Kim Jong Il, ambaye ndiye alimwachia Kim Jong Un kuliongoza taifa hilo. Kim Jong Il alikuwa kiongozi wa kikomunisti, yaani alikuwa mwenyekiti wa chama cha kikomunisti cha wafanyakazi kabla ya kumwachia mwanawe huyo nafasi hiyo miaka kadhaa iliyopita pale alipofariki Disemba 19 mwaka 2011. Mtazamaji, Kim Jong Un ni mtoto wa tatu katika familia yao na ni mtoto wa mwisho kwenye uzao wa mama yake anayefahamika kwa jina la Kong Yong Hee. Mama huyu ni mwimbaji na mwanamuziki na ana watoto wengine wawili wakubwa ukimwacha Kim Jong Un. Mtazamaji, nchi ya Korea Kaskazini imekuwa chini ya utawala wa kiimla wa familia moja kwa muda mrefu sasa, na katika kuhakikisha kwamba utawala huo unadumu, wameweka sheria kali ili kuzidi kujiimarisha na kuimarisha utawala huo. Na hizi ni sehemu ya sheria chache na mambo yaliyokatazwa katika nchi hiyo iliyopo barani Asia. Sheria ya mawasiliano. Mtazamaji, nchini Korea Kaskazini ni marufuku kupiga simu au kuwasiliana na mtu aliyeko nje ya nchi bila ya kibali maalum. Inaweza ikakushangaza, lakini ndio hali halisi ilivyo katika nchi hiyo, lakini pia bado maisha yanasonga mbele. Sheria ya kufanya kazi. Mtazamaji, swala la muda wa ziada nchini Korea Kaskazini hakuna. Kila mtu anafanya kazi kwa masaa angalau 17 kwa kila siku, na sheria hii ni lazima, sio hiari. Sheria ya kunyoa. Nchini Korea Kaskazini hakuna uhuru wa kunyoa unavyotaka wewe. Serikali ya nchi imetoa staili 28 za kunyoa kwa jinsia zote mbili, lakini pia huruhusiwi kunyoa kama anavyonyoa kiongozi wa nchi hiyo Bwana Kim Jong Un. Dhamana ya kukaa mjini. Mtazamaji, serikali ndiyo inachagua nani akae mjini. Wanaoruhusiwa na Kim Jong Un kukaa mjini ni wafanyabiashara wakubwa wenye pesa na watu wenye nguvu fulani kwenye jamii. Wengine waliosalia huishi katika maeneo ya nje ya mji na vijiji vya nchi hiyo. Dhamana ya kutazama runinga. Mtazamaji, ukiwa nchini Korea Kaskazini utaangalia vituo viwili tu katika runinga, na kila kinachoendelea kwenye vituo hivyo kinaendeshwa na serikali yenyewe. Iwapo utakiuka sheria hiyo, basi hatua kali zitachukuliwa dhidi yako.
주체 107 2018.
Mtazamaji, ni kosa la jinai kumiliki Biblia nchini Korea Kaskazini. Wananchi na serikali ya nchi hiyo wanaamini Biblia ni utamaduni wa kizungu, hivyo kutumia kitabu hicho kitakatifu au kuwa nacho kitabu hicho ni kwenda nje ya utamaduni wa nchi hiyo. Kwenda na kulia msibani. Mtazamaji, nchini Korea Kaskazini akifa rais, wananchi wote lazima kuhudhuria msiba na lazima wote walie na kuomboleza. Alipofariki Kim Jong Il mwaka 2011, wananchi wote walilia na kuomboleza. Sheria ya kumiliki gari. Mtazamaji, hauruhusi kumiliki gari labda kwa mfanyakazi wa serikali au mfanyabiashara. Magari ni machache barabarani. Hali hii hupelekea kuripotiwa visa vichache za ajali za barabarani. Mtazamaji, hizi ni baadhi tu ya sehemu ya sheria chache zinazotumika nchini Korea Kaskazini. Asante, naendelea kuwa nasi.